President Ruto, nataka kukupatia tips ambayo inaweza kukusaidia wewe 2027. Unda safari tu, kwa sababu wewe kwenda safari sio ati ni gharama sana kwako. Chukua ndege moja hapo, enda China, uende umuone mdosi wa TikTok, mwambie huyo mdosi wa TikTok, Kenya ni miongoni mataifa ambayo wananchi wake wanatumia sana mtandao na wanatumia TikTok na hawalipwi na TikTok. Watu wengi wako live, watu ni TikTok inatumika kwa mambo mengi sana, hata siasa na mambo mengi. Na hapa hivi Kenya watu hawalipwi. Hata video yako ikipata 10 million views upati kitu, kwa sababu hiyo ni madharau, wamedharau sisi wa Afrika. Na hiyo TikTok ndio ina benefit. Na ukiwa na account kama ya Ulaya, kama ya UK, ukifikisha tu views kuanzia 200 unapata pesa mzuri. Mwambie huyo mtu akuja arekebishe hii vitu zake hapa, sisi tuanze kukula pesa. Vijana wengi, angalia huyo kijana msanii vile amekuja hapa Kenya, vile ameshtua dunia. Sasa Wakenya wengi vijana wanachangamkia kweli hii TikTok, na TikTok wanadhulumu Wakenya, hawalipi lolote. President Ruto, enda ongea na huyo bwana, mwambie haache mchezo, aache madharau ya kutudharau sisi, akifaidi wazungu huko. Anazoa pesa yetu hapa, na sasa watu hawapati pesa. Hiyo hapo ukitengenezea Wakenya hapo waanze kulipwa, itakuwa ni mileage kwako 2027. Vijana wengi wako kwa mtandao sana. Ya, leo ni hayo tu.